Huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya Kiambu ziliathirika mchana kutwa kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya ulioanza leo. Wahudumu hao wanalalamikia miongoni mwa masuala mengine kuhamishwa kwa bima yao ya afya kutoka kwa NHIF hadi bima ya Mua Limited. Wahudumu hao ambao waliandamana hadi katika afisi za kaunti wamemshutumu Gavana Kimani Wamatangi kwa kutowasikiza. Wagonjwa waliofika katika hospitali ya rufaa ya Kiambu kutafuta huduma za afya waliathirika na mgomo huo.
Naomba washirikiane na gavana, washirikiane sisi tupate kusaidika, sababu saida wanavutana, kila mtu anaumia hapa.
Tukalipa, tukakuja huku kwa lab, bado tukaambia tuende tulipe, kugojea result hadi saa hii haijatoka. Na ni saa 2, saa hii ni saa 5, result ya makojo haijatoka.
Foremost, we have been put in an insurance scheme that we have not even been consulted about. All we see is some online link circulating, pushing members to have them registered in that scheme that we are not even aware of.
They are bringing us something from private sector. We do not know how it was sourced. We were supposed to have said that we are uncomfortable with NHIF. We have not said so. We are very comfortable with NHIF. So when we find anything else that is being brought to us, we are asking who consulted who.
We had given a notice for the national government and the county governments on the issues that are affecting healthcare workers. This is just the beginning of action that should tell the government of Kiambu, other county governments and the national government that the doctors and healthcare workers will not stand and see that the quality of healthcare is compromised. Yes. They have trained and they've been well trained to serve the Kenyans. And we will come out and march, and if it's marching every day, and even if it's striking, to ensure that every Kenyan access the highest attainable standard of healthcare.